Ya wapi? Nini ambacho Mungu amefanya katika maisha yako? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Shalom. Nawapenda. Kwa jina naitwa Mary Nanyaro. Kwa jina naitwa Mary Nanyaro, ni mwana Mispa, niko mahali hapa kwa muda mrefu. Kwa wakati ambao sijafika Mispa nilikuwa katika hali ambayo sio kabisa, katika hali ya kawaida haikuwa. Ila baada ya mimi kufika Mispa, Mungu alianza kunipruni, akaanza kunitetea, akaanza kunifungua. Nilikuja hapa nikiwa mgonjwa sana, nilikuwa pia na matatizo kifamilia, nilikuwa pia na tatizo kwenye ndoa. Lakini nilipofika kwa watumishi wa Mungu mahali hapa, Mungu alianza kunipigania hatua by hatua na nikawa salama na hata sasa ni mzima. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni sana sana sana. Sina namna ya kufanya ila namtukuza Mungu aliye mbinguni. Nina ushuhuda ambao utawajenga ninyi, kwa sababu Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu la kunishinda? Jibu ni hapana, hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Kwa sababu kama ni magonjwa, Mungu alinitetea. Niliugua sukari. Kwanza niliugua paralysis kwa sababu ya hali tu niliyopitia, lakini Mungu aliwasimamisha watumishi wa Mungu mahali hapa usiku na mchana, hawakulala, wakawa wananiombea, wakawa wananifuatilia. Mungu ametupa wachungaji ambao anasema nitawapa wachungaji watakaowalisha katika hekima na maarifa. Mungu ametupa watumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu sana. Pia Mungu alinisaidia nikatoka katika hali ya ugonjwa huo nikawa mzima, ila pia nikaja nikapata sukari ambayo sukari kweli kama si Mungu wa mahali hapa nisingelikuwepo. Maana nilipata sukari ambayo hata madaktari iliwapa shida, na hata ikafika mahali wakaniambia, dada, hii sio sukari, jiongeze. Nikasema nitajiongezaje? Yuko ambaye alishajiongeza kwa ajili ya kunitetea ambaye ni Kristo Yesu. Akawatuma watumishi wa Mungu. Nilikuwa hospitalini St. Elizabeth, wakaja usiku nikiwa katika hali ambayo sio kabisa, yani sio kabisa, nilikuwa katika yani ile hatua ya mwisho kabisa, lakini ndani kwa kuwa Mungu alishakusudia sintokufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo ya Mungu aliyoyatenda kwangu. Mungu akawatuma watumishi wa Mungu, wala nilikuwa sijawapa taarifa, sijui ilikuwaje, ila ni watumishi ambao Mungu amewapa unyenyekevu fulani, na wanakuwa yeyote anayefika mbele yake huwa wanamfuatilia hata kama ajui, wanatufuatilia hatua by hatua. Wakanifuata hospitalini, wakanikuta niko odini, nina sindano, nina dripu, kila mahali nimewekewa dripu kwa sababu hali ilikuwa mbaya, lakini waliniombea, na baada ya kuniombea nilipona, na nilipopona niliruhusiwa, na nilivyoruhusiwa nilirudi nyumbani. Lakini baada ya siku 7 tena nilipata tena tatizo lile lile, ndipo nikajua kwamba ni adui na si ugonjwa wa kawaida. Lakini wakati ukiwa adui ananifuatilia hivyo, wao bado wakawa wanaendelea kuniombea. Walipokuwa wananiombea, ndo siku moja tu nikasikia sauti ya adui inaniambia, tumekulaza mara mbili, umetoka, ila kwa sasa tutakurudisha mara ya tatu na hautatoka. Nilichosema niliwaambia, mmefanya makosa kunitaarifu, maana ninapeleka msalabani. Na niliposema ninapeleka msalabani, nilimpigia mama mchungaji Anna, nikamwambia mama, kuna taarifa nimeipata moja kwamba ni hivi na hivi. Akaniambia hiyo tarehe ambao wamesema watakurudisha hospitali ndio siku yako ya kufinyangwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anasema hivyo, kwa kweli alisimama, kwa kweli alisimama. Alisimama siku zile ambazo zinafika hivi ambao ndio tarehe waliosema, nilikuwa nishakuwa kipofu kabisa, nilikuwa sioni, hata simu ikipiga ni kwamba niwekee sioni, hata Bible nikawa siwezi tena kusoma. Lakini nakumbuka ilikuwa tarehe 26 Januari, ilikuwa ni asubuhi siku ya Jumapili, nikasikia sauti inaniambia chukua Biblia. Nilipochukua Biblia ndo nikafungua kufungua na kutana na neno la Isaya 42 kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 9, na macho yangu yakafunguka pale pale.
Namshukuru Mungu sana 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 sana. Ninamtukuza Mungu maana hata sasa anazidi kunipigania, anazidi kuniimarisha. Hata pale ninapokuwa dhaifu bado Mungu ananitetea kwa sababu amenipa watumishi ambao wanatuombea usiku, wanatuombea mchana. Hata kama utakuwa hospitalini mbali, lakini wamekuwa ni wepesi wa kunyanyuka na kutufuata pale tuliko. Yoyote anayesali Mispa ni shahidi kwamba hawajawahi kutuacha. Mungu ametupa kitu cha tofauti kabisa. Si huduma zote zinafanya hivi, hii ni neema ya Kristo. Hatuna namna ya kufanya, bali tunasema atukuzwe aliyeko mbinguni, aliyeweza kutupa watumishi hao. Namshukuru Mungu. Lakini pia amenibariki, amenipa nyumba. Baada ya hapo amenipa pia watoto wangu wamefaulu mitihani. Katika mapito yote hayo hakuacha. Maana wakati napita pia akaniambia watoto wako nitakuwa nao na amani yao itatoka kwangu, na ndivyo ilivyo hata sasa. Na mimi natamani vile alivyofanya kwangu na kwa watoto wangu akafanye na kwenu pia, maana huyu ni Mungu atendaye kwa wote wanaomuita asubuhi, mchana na hata jioni, huwa halali wala hasinzii. Ninamshukuru Mungu pia maana Mungu amewasaidia watoto wangu baada ya kumaliza vyuo, amewapa kazi wote na sasa wanafanya kazi. Ni neema ya ajabu sana, na mimi natamani afanye pia kwa yule ambaye bado hajafanyiwa, maana ni mkono wa Mungu wala sio mkono wa mwanadamu. Ninamshukuru Mungu sana sana. Pia ameweza kunirejeshea watoto wangu. Kwa wakati huo napita, ilikuwa ni story refu kidogo, nilikuwa nimetengwa na watoto wangu, lakini kwa sasa ninaishi na watoto wangu wote. Nina amani, nina furaha, nina ushindi kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.